Kwa sababu nataka nikwambie, ile kazi ya msalaba, ile kazi ya Kalvari, hakuna mwanadamu anayeweza kuifanya. Hata wangekupenda kwa kiwango gani, hata wangekusema wangekuambia wanakupenda kwa kiwango gani, hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kufa kwa ajili yako. Hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kumwaga damu kwa ajili yako. Hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kudhalilika na kuaibika na kutukanika kwa ajili yako. Lakini Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, alikubali kuaibika, alikubali kudhalilika, alikubali kuonekana si kitu, alikubali kuonekana hafai, alikubali kuuacha utukufu wake mbinguni. Wakamtemea mpaka mate, wakampiga vibao, wakampiga mijeledi, wakamvisha taji la miba, wakamchoma kwa mkuki, wakamgongomelea misumari. Yote hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kunipenda mimi na wewe. Ushawahi kuiangalia thamani yako? Ushawahi kuiangalia thamani yako ukaona jinsi ulivyo wa thamani kubwa mno? Achana, usiangalie wanadamu hao, achana nao, wao ni mavumbi na mavumbini wanarudi. Hata kama wanadamu wangekuona we si kitu, waambie mnaweza mkaenda afu mkaenda tena. Kwa sababu uzuri, yani atukuzwe Yesu, uzuri unakuta mtu ambaye anakuona wewe anakudharau, umemzidi kila kitu. Mtu unamkuta mtu labda anakudharau, yani wewe ndio ulikuwa labda ndo msaada kwake. Yani unajua kuna vitu vingine ukikaa chini ukitafakari unajikuta unacheka.